Asante. Miongoni mwa faida nyingine ambazo zinapatikana kwenye almond ni pamoja na kusaidia kupanua au kutia nguvu muscles za ubongo katika kuongeza fahamu.
Mm.
Kama nilivyosema hapo awali kwamba kuna watu ambao wanakuwa na tatizo la kusahau sahau au kupoteza kumbukumbu. Sasa wanapokuwa ni watumiaji wakubwa sana wa hii almond, inasaidia kwenda kuongeza nguvu kwenye zile muscles za ubongo ili ya kwamba huyu mtu aweze kuwa na tafakari vizuri na ile ubongo wake uweze kuwa na hifadhi. Unajua kuna mtu ubongo wake yani akihifadhi ni kama kompyuta, ukimuuliza tu hata mambo ya mwaka fulani dakika moja kashakumbuka. Lakini kuna mtu mwingine ukimuuliza anakuambia hapa kwanza hebu nisubiri kwanza kidogo ni wazi alafu ndo nikwambie. Kwa hiyo inakuwa inasaidia kwa haraka zaidi mtu kuwa na ule utambuzi. Kwa mimi nawashauri hata wale wazee ambao wanaona kwamba afya zao bado haziko vizuri, watumie almond kwa wingi, zinaweza kusaidia.
Mm. Mhm.
Lakini pia watoto wadogo ambao afya zao bado ziko hivyo wanaweza kujitahidi kutumia almond. Hata akina mama wajawazito, hata akina baba pia wakitumia almond. Lakini naendelea kusisitiza kwamba almond sio dawa. It means ni mmea ambao una virutubisho, ukitumia vikirutubisha mwili, basi mwili unaweza ukajipambania ukarudi kwenye hali ya kawaida. Lakini pia inasaidia kuhusu wale watu ambao wanakuwa na shida ya anemia. Tunapozungumzia anemia tunamaanisha kwamba upungufu wa damu. Kwa wale watu ambao mara nyingi damu yao inakuwa inapungua sana, tunawashauri kwamba wajitahidi kutumia almond kutokana na yale madini ya copper, iron, phosphorus na kadhalika. Tumeona kwamba yanaweza yakasaidia kwenda kuimarisha upungufu wa damu, damu isiendelee kupungua zaidi.
Mhm.
Kwa tunawashauri wajitahidi kutumia kwa wingi ili afya zao ziendelee kukaa vizuri zaidi. Lakini kuna wale watu ambao wanakuwa na constipation. Constipation tunasema ni choo kigumu. Aidha kinaweza kusababishwa na utumbo hausagi chakula vizuri, inaweza kusababishwa na chakula mtumiaji anachokitumia hakiko kwenye kiwango kinachotakiwa. Kwa mwisho wa siku, baada ya kuhisi kwamba anapata faida, kumbe anapata hasara zinazoenda kumsumbua tumboni. Kwa mwisho wa siku akawa hapati choo, anakaa wiki nzima, siku tatu, siku mbili hajapata choo. Kwa anapokuwa anatumia hii almond, basi anakuwa anapata kile choo ambacho ni kilaini na choo ambacho hakina shida zaidi. Na kama tunavyojua kwamba madhara ya kutoka kupata choo vizuri ni pamoja na matatizo ya hemorrhoid au tunasema bawasiri. Inaweza ikaanzia hapo bawasiri na kuja kupelekea kile kijinyama kuanza kutoka sehemu ya haja kubwa, ambapo sasa kama ungetumia almond mapema, haya madhara au matatizo ya kupata constipation usingeweza kuyapata.
Ndio.
Sasa labda nikiwa namalizia, nimalizie na kipengele cha madhara ambayo yanaweza kujitokeza unapokuwa na tatizo au unapokuwa na shida kutokutumia almond.
Mhm.
Mfano tumegusia hapo mwanzo kwamba inasaidia kuzalisha kiwango cha damu ndani ya mwili. Kwa mtu kama hatumii, it means damu ikipungua tunafahamu madhara yake. Anakuwa ni mtu anayeumwa kichwa mara kwa mara, wakati mwingine kizunguzungu, homa zinakuwa zikati kwake.
Ndio.
Kwa hayo mambo huwezi ukayaepuka, yanaweza kuwa yanajitokeza mara kwa mara. Lakini pia tumesema kwamba kwa wanaume inasaidia kuongeza zile nguvu. Kwa mwisho wa siku inaweza kupelekea matatizo ya zile nguvu kuja kupotea. Kwenye kipindi kilichopita tuligusia kuhusu umuhimu wa lishe bora. Tukazungumzia kitu tukasema asusa kwamba ni chakula ambacho kinaliwa baina ya mlo mmoja na mlo mwingine. Kwa kuna baadhi ya watu ambao wameendelea kwao huwa ikifika kama mida ya jioni, hali hata chakula anachukua tu kwa mfano kama hizi almond, anachukua na chai yake pale anatumia basi.
Mhm.
Na almond tumesema kwamba ina kiwango cha elements ambazo zinasaidia mwili kuendelea, yani mtu anaendelea kujihisi kama bado ameshiba.
Ndio.
Kwa hiyo zinakuwa zinasaidia kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mtu akitumia anapata hizo faida kubwa sana.
Kwa hiyo nazo unatafuna kama karanga tu vile.
Ya, unaweza ukatafuna, unaweza ukatengeneza kwenye mfumo wa uji, ukawa unatumia uji, kwa hiyo koti inakuwa inaenda vizuri wala haina shida.
Mhm. Ndio.
Naam. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya zile side effect au ni baadhi ya madhara ambayo yanaweza yakajitokeza unapokuwa sio mtumiaji. Lakini pia kuna madhara mengine ambayo yanaweza kujitokeza ukiwa ni mtumiaji kwa wingi. Yaani ukiwa unatumia sana unaweza ukapata madhara. Mfano kama tulivyosema hapo awali kwamba unaweza ukapata maumivu ya tumbo. Kwa ukitumia kwa wingi sana hii almond ikapita kiwango, unaweza kushangaa tumbo linakuwa linakuuma.
Mhm.
Lakini pia ukiachia hapo, inaweza kupelekea mtu akawa anaendesha au kuhalisha, tunasema hivyo, au kuhara. Kunaweza kujitokeza kuhara mara kwa mara unapokuwa umeitumia kwa wingi, lakini pia kutapika inaweza kupelekea mtu akawa na kichefuchefu akawa anatapika, lakini kizunguzungu pamoja na msongamano wa pua. Tunaposema msongamano wa pua, kuna baadhi ya mtu unaweza kukuta hana mafua, lakini nasikia kwenye pua kama kuna mafua yamegandana lakini hayatoki.
Ndiyo.
Ndio hiyo tunaita kwamba msongamano wa pua. Yaani kuna vitu ambavyo unakuta vimeganda, natamani kwamba vitoke lakini havitoki. Kwa hiyo hiyo changamoto inaweza kujitokeza na kupelekea shida kwenye mwili wa mtumiaji. Kwa hiyo tumegusia faida, madhara kwa upande wa madhara ya kutoa kutumia hii almond, lakini na madhara ya kutumia kwa wingi hii almond.
Mhm.
Tumeyagusia yote kwa pamoja. Kwa nahisi mtazamaji atakuwa amefaidika kwa kiwango kikubwa sana. Ndio maana nimesema hapo awali kwamba kama ataona kuna kitu hakielewi, nafasi bado anayo. Kituo cha Furaha, tunaweza kumwandalia kirutubisho hichi akatumia na akapata faida nyingi sana. Kwa mimi ni mshawishi mtangazaji kwamba mtazamaji asianze kuhisi kwamba hii almond nitaipata vipi, nikiipata maandalizi yake yatakuwa vipi.
Ndiyo.
Usiwaze ndugu mtazamaji, unaweza ukafika kwenye kituo cha Furaha, unaweza ukatupigia nambari ya simu tukawasiliana, tukazidi kuelekezana kwa undani zaidi.
Ndiyo, na umesema kwamba ukitumia kwa wingi nayo pia inaweza kukuletea madhara.
Naam.
Labda kuna kiasi ambacho kinatakiwa kwa siku mtu kuweza kutumia kama anahitaji kutumia?
Yeah, kwa sababu najua kama nilivyokuambia mwanzo, vyakula vingi tunavyotumia hatuhitaji kutumia kama kukomoana.
Ndiyo.
Tunatumia kama sehemu ya kupata vitu fulani ndani ya mwili.
Mm.
Kwa hiyo mtu hata akijaribu kuarrange kwamba kwa kila siku atumie japo glasi moja au kikombe kimoja cha uji ambao unatokana na hizo almond, inamtosha.
Mm. Ndiyo.
Lakini atumie kwa muda wa siku 7, ikizidi sana siku 14, halafu astopu kwanza.
Mhm.
Lakini sasa kuna wengine pia tunawaambia kama ni kutafuna, basi asitafune kama kilo nzima.
Ndiyo.
Atafune kidogo tu kama sehemu ya kupata virutubisho, akimaliza basi imetosha. Kwa hiyo mtu akifanya hivyo anaweza kuzidi kuona mabadiliko makubwa sana kuliko yule mtu ambaye anakuwa anatumia kwa fujo.